Meda, wewe ni msanii wa siku nyingi sana hasa katika game la muziki wa Bongo Flava. Umekuwa ukitamani sana kujiunga na Wasafi, lakini pia role model wako naweza nikasema kama ni Diamond. So mzee, hujuti kabisa pengine kutosainiwa na Wasafi mzee?
Wengi wanaamini hivyo, lakini mwanamuziki mzuri ni ule ambao unafanya muziki uko kwenye soko unafanya vizuri, sio kuwa sehemu fulani ndio kinaweza kufanya ukawa msanii mkubwa ukawa maarufu. Kazi kama mwenyewe wanasema, kazi nzuri, hicho ndio kitu ambacho kitakufanya ufike. Kwa sababu naamini mimi mara kwanza nilikuwa na Harmonize. Harmonize ni mtu wangu ambaye tumekuwa tukiaso pamoja, anajua issue zangu, anajua issue zake nyingi. So imefika sehemu labda amekuwa amefika sehemu, mimi siwezi kuzungumzia kwamba kwa nini amefika pale. Watu wengi kwa labda wewe wengi walikuwa labda hawamjui, lakini baada ya kuwepo pale watu labda wamemjua. Hicho sio kitu ambacho mimi nachukulia sana ni kitu kikubwa kwa kuwepo WCB, ila kazi nzuri inaweza kufanya pia watu wakakuelewa hivyo.
Okay, so Meda, pengine imekuwa ni ngumu sana kujiunga na Wasafi pengine kwa sababu role model wako ni Diamond, na hata ukiangalia aina ya mziki ambao unafanya ni kama kidogo unaenda kama njia ambazo anapita Diamond. So what's up mazee?
Na si kweli. Naweza nikasema kuna mmoja mwingine, mfano mimi nikianza kuzungumzia muonekano wangu, naweza nikasema mimi nikakupa imani uvae sasa hivi unaweza kuonekana kama Diamond. Kwa mimi Meda is look like hivi, naonekana hivi Meda, lakini muziki wangu mimi nafanya wa tofauti. Ukiangalia nyimbo ambazo nimezitoa, sio uwezo kufanisha na nyimbo yoyote labda ya Raymond ya nani, nyimbo tofauti, hata somebody nyimbo yangu tofauti, muziki wangu ninafanya. Kimzuri ni ule ambao unafanya muziki uko kwenye soko unafanya vizuri, sio kuwa sehemu fulani ndio kinaweza kufanya ukawa msanii mkubwa ukawa maarufu.
Okay Meda, so pengine ushawahi kukutana